Maafisa wa polisi mjini Wajir wamezindua operesheni ya kunasa wafanyabiashara wa pombe haramu katika eneo hilo. Hii ni baada ya wakazi wa Wajir kuonyesha wasiwasi wao kuhusu kuongezeka uuzaji wa dawa za kulevya na kuitaka serikali kuweka hatua za kukabiliana na shughuli hizo. Katika operesheni hiyo, polisi walinasa maboksi 17 yenye pombe haramu kwenye chupa za plastiki zilizokuwa na alama gushi ya mamlaka ya ubora wa bidhaa nchini KEBS. Kamishna wa kaunti ndogo ya Wajir Mashariki Yakobo Narengo amesema kuwa serikali haitolegeza kwamba kwenye vita dhidi ya bidhaa bandia na itahakikisha wanachukuliwa hatua za kisheria. Na siku chache baada ya Nipashe kupeperusha taarifa ya uhaba wa maji katika maeneo ya Mwingi, mbunge wa Mwingi ya Kati tembelea maeneo yaliyoathirika wa visima ya Ukasi na Sosoma na kutoa msaada wa shilingi 500,000 za kununua mabomba mapya ya maji na matenki. Na hatimaye polisi mjini Narok wamewakamata washukiwa wawili kuhusiana na uwindaji haramu, huku mmoja akipatikana na pembe mbili za ndovu zenye thamani ya shilingi 120,000. Mshukiwa wa kwanza aliyekamatwa na pembe alikamatwa katika barabara ya Lemek kuelekea Narok. Afisa mkuu wa polisi wa Narok Kusini Paul Leting amesema kuwa huenda washukiwa hao walitoa bidhaa hizo katika mbuga ya wanyama ya Masai Mara. Abdirahman Abdullahi, Citizen Nipashe.